Kutoka mtandao wa Makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama, na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical style, nyumba ambayo ni paa akuonekana kama unavyokuja kuiona nyumba yetu. Nyumba yetu ina ID namba 8111. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vinne vya kulala inayotumia jumla ya tofali 1877 kwa ajili ya kuta na tofali 1011 kwenye msingi na bati zisizopungua 103. Hii ni nyumba ya gharama za kati katika ujenzi, na ukija kuona kwenye picha zetu hapa utakuja kuona jinsi gani nyumba ambavyo ilikuwa ina muonekano wa kuvutia. Kama unavyokuja kuona hapa ni nyumba nzuri, paa lake limevutia, na hii picha inaonyesha hii nyumba iko katika maeneo ya mtaani, na kama unavyokuja kuona basi hii nyumba imefanya hata huu mtaa uwe una muonekano mzuri wa kuvutia. Paa zake ni paa zimesimama, nyumba nzuri kama unavyokuja kuiona. Na sisi kama Makazi tunakushauri basi utafute fundi wako mzuri ambaye ni mjenzi mwenye qualities ili upate nyumba nzuri ya kuvutia kama unavyokuja kuiona hii nyumba yetu hapa ambayo imedizainiwa na Nyumba Bora. Hii nyumba ni nyumba ambayo inatosheleza kukaa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani ya ndani ya hii nyumba imekaaje. Sasa kwa upande wa mbele uko unaingia kwenye hii nyumba yetu moja kwa moja utakutana na hapa na front veranda, ambao sasa kwenye kutoka kwenye hii front veranda basi utakuta hii sebule ambayo ni sebule yenye nafasi ya kutosheleza tu, na mbele ya sebule hapa kuna jiko kama unavyokuja kuona hapa, ni jiko ambalo lina nafasi yake, na mbele ya jiko kuna outdoor dining, yani kuna sehemu ya kulia chakula ambayo ni sehemu ya nje ya nyumba, na kama unavyokuja kuona kwenye hii ramani yetu hapa jinsi inavyoonyesha hiyo sehemu ambayo ni ya nje ya kulia chakula ni kama hii hapa unavyokuja kuiona. Kwa hiyo huu ni upande wa jiko ambapo ukitoka kwa nje unakutana na hii sehemu hapo ambayo ni sehemu ambayo iko open ambayo inakuwa ni kama dining place. Hiyo ni impressive design ya hii nyumba yetu ambayo imekuwa design na Nyumba Bora. Sasa kutoka huku upande wa sebuleni ukiachana na upande huku wa jiko unakutana na hii corridor ambayo ime separate various rooms ambazo kwenye hii nyumba, na kama unavyokuja kuona kutoka kwenye hii corridor kuna hii room ya kwanza hapa ambayo ni single room, hii room ya pili ambayo ni single room, kuna hii room ya tatu ambayo ni single room, na before hujafika kwenye hizi room kuna huu upande ni upande wa choo ambacho ni choo public kama unavyokuja kuona hii sehemu ya kunawia, na kuna upande wa bafu na choo. Kwa ni sehemu ya choo na bafu ni sehemu ambayo ina nafasi ya kutosha. Na pia kwenye upande wa masters kuna masters bedroom ambayo ni master yenye nafasi ya kutosha, ina sehemu ya dressing, sehemu ambayo unaweza kuweka kabati lako kubwa ukaweka nguo, na pia kuna bathroom ambayo ina nafasi ya kutosha pia. Na kitu ambacho nimekisahau hapa kwa huu upande wa sehemu ya kulia hapo kwa nje, na pia kuna kistoo, na hicho kistoo kiko kwa nje, na kama ukija kuangalia hapa kwenye ramani ambayo inaonyesha muonekano wa hii nyumba kwa picha, hichi kistoo ni hapa. Kwa huo upande ambao ni sehemu ya kulia chakula kwa nje, pia kuna kistoo kidogo kwa nje ambacho unaweza kutumia kwa kuhifadhi vitu mbalimbali. Sasa tuje tuangalie eneo la nyumba na eneo la kiwanja. Kwenye eneo la nyumba, hii nyumba floor coverage yake ni takribani square mita 167 ambayo ina urefu wa mita 14.4 na eneo la kiwanja lina urefu wa mita 18.9 na minimum plot size yake ni square mita 418. Na pia kwenye upande wa urefu, hii nyumba yetu ina marefu, ina upana. Hii ni eneo la upana, upande wa urefu ni hizi dimension, na kwenye upande wa upana sasa hii nyumba yetu ina upana wa mita 12.7. Na eneo sasa la kiwanja lina upana wa mita 17.1 na kama basi unataka ujenge nyumba yako katika eneo ambalo la kutosheleza kidogo, basi minimum plot size yake isipungue square mita 669. Sasa hapa kwenye house technical data kuna various informations kuhusu nyumba yetu, kama tulivyosema nyumba ya vyumba vinne, single rooms ni tatu na other more details utakuja kukutana nazo hapa. Sasa twende moja kwa moja kwenye makisio ya gharama katika hatua muhimu za ujenzi wa nyumba yetu, hatua ya foundation, hatua ya kuta, hatua ya zege na hatua ya bati. Sasa kwenye hatua ya foundation, hii nyumba yetu kwenye ujenzi ina cost takriban dola za Kimarekani 4928, na kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 3395, na kwenye upande wa zege ina cost dola za Kimarekani 2402, na kwenye upande wa paa sasa ina cost dola za Kimarekani 6453. Kwa hiyo hizo total zote cost ni cost ambazo zitakufanikisha ujenzi wa nyumba yako katika hatua za awali, hatua kumaliza boma lako, yani hatua ya msingi, hatua ya kuta, hatua ya zege pamoja na paa, ambazo sasa kupitia currency tofauti tofauti hapo utaweza kuja kuona hizo gharama zote kwa ujumla ni sawa na bei gani kupitia currency za nchi tofauti tofauti, ambazo kwa upande wa Tanzania sasa hizo kosti ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 39 kama utakavyokuja kuona hapa. Sasa kwa hapa chini kama unavyokuja kuona tuna option ambayo ni option ya mtu ambaye anataka ajenge hii nyumba katika hiyo hatua hasa kwa njia ya mkopo. Sasa kwenye kupitia Makazi tumekupa various options za mkopo kwa muda tofauti tofauti kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 30. Kwa hiyo utachagua basi sehemu yako ambayo unataka kukopa, wana mkopo mpaka muda gani, na utachagua basi kufanya estimation ili kuona how can you afford to finance that house kwa njia ya mkopo, aidha kwa miaka 10, miaka mingapi, miaka 5, miaka mingapi. Kwa hiyo let's say kama ukichagua option ya miaka 5 ya kuchukua mkopo ndani ya miaka 5 ambayo ina interest, mkopo na interest rate ya 13%, basi wewe kama mfanyakazi itakugharimu kiasi cha dola 1146 as mshahara ambao utakuwa nao, ambao kila mwezi wewe utakatwa dola za Kimarekani 382 ili kufinance ujenzi wa hiyo nyumba yako ndani ya hicho kipindi ambacho umekichagua cha miaka 5 cha kuchukua mkopo. Na pia hatujawasahau watu ambao wana options sana za kwenye kufanya investment, yani mtu akitaka kufanya jambo lake basi kuna shughuli ya kiuchumi anataka invest. Sasa hapa tuna various investment option ambao unaweza ukachagua hapa, wewe unataka invest kwenye nini, kwenye kilimo, kilimo cha nini, ufugaji, ufugaji wa nini, basi na misimu ngapi unataka ufanye huo ufugaji wako au hicho kilimo chako, na kila msimu ugenerate kiasi gani kama profit ili kuweze kufanikisha ujenzi wako wa hiyo nyumba kwa hiyo hatua ya boma. Sasa kama utakuwa umevutiwa na hii nyumba yetu, umeipenda nyumba yetu yenye ID namba 8111, basi kupitia namba zetu za simu za hapo chini unaweza kuwasiliana na sisi Makazi au ukafanya malipo na tukakupatia huduma ya msaada wa usimamizi, vifaa, estimation ya vifaa pamoja na ramani, all in documents ambazo sio chini ya documents 15, na utapata ndani ya masaa 24 tu baada ya kulipia hiyo huduma yetu, na utapata kwa njia ya WhatsApp au email kufanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money kwa Tanzania, na kama labda uko kwa njia ya Kenya utafanya malipo kwa njia ambazo Kenyans they using to make online payments kama njia za MTN na mitandao ambayo inatumika hapa East Africa, na kama uko nje ya Afrika, uko Europe, uko pande yote ya dunia, unaweza pia ukafanya malipo pia kwa njia ya American Express, Visa au Mastercard. Pia utapata the full documents ambazo tutakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na sisi Makazi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini, tukakupa msaada zaidi. Kwa hiyo tunaomba pia utembelee kwenye website yetu ili kupata more information kuhusu nyumba zetu nyingine ambazo tunazo. Tuna nyumba kadha wa kadha, na pia tunakuomba usubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube for more information pia kuhusu other updates ambazo tunazo. Karibu sana Makazi.